Ujangili unaoendelea kufanyika kwenye mbuga za wanyama na hata hifadhi unatajwa huenda ukachangia kukithiri kwa uchumi wa taifa iwapo juhudi hazitafanyika ili kukabiliana na vitendo hivyo, kwani vimekuwa vikichangia kumaliza wanyama wanaovutia watalii. Waziri Mkuu wa awamu ya tatu Frederick Sumaye amesema ni lazima ujangili udhibitiwe kwa nguvu zote, ikiwemo uuaji wa tembo, hali inayosababisha sekta ya utalii nchini kuathirika na hivyo kusumbua uchumi wa nchi. Idi Uwesu anakuja na taarifa kamili.
Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye akizungumza katika hafla ya utoaji wa zawadi kwa washindi wa mbio za Ngorongoro Half Marathon amesema kuwa wakati serikali ikifanya jitihada mbalimbali za kupambana na ujangili nchini, wananchi hasa waishio jirani na hifadhi mbalimbali umetakiwa kuwa walinzi namba moja wa maliasili hizi adhimu, kwani licha ya kuathiri uchumi wa nchi, wao pia wataathirika moja kwa moja kutokana na kutokuwa na wageni wanaofika kwa ajili ya shughuli za utalii. Hivyo amewataka kuona jukumu hili pia ni la kwao.
Kwa spidi hii tunayokwenda ya kuua wale wanyama muhimu ambao ndio wageni wanakuja kuwaangalia, tunadhani uchumi wetu utakaotegemea utalii utadumu kwa muda gani? Naomba tufikiri sana hilo. Kama tembo na faru na simba wataisha, maana yake wenye hoteli watafunga, maana yake watoto wetu wanaofanya kazi katika hizo hoteli watakuwa hawana kazi, maana yake fedha zinazozunguka zinazotokana na utalii zitakuwa hazizunguki tena Karatu, haziingii tena nchini mwetu. Kwa hiyo ni hasara kubwa.
Aidha, Sumaye amesema kuwa hivi sasa hali ya ubinafsi nchini imekuwa kubwa, hatua inayopelekea vitendo hivi kuendelea, kwani si viongozi wala wananchi ambao kutokana na hali hii wengi wao wamekuwa wakijali maslahi binafsi kuliko ya nchi.
Kuna dalili ya uroho wa mali wa ubinafsi mkubwa sana katika nchi yetu unaojengeka. Lazima tuupige vita. Huwezi kujitajirisha kwa mali ya umma au kwa mali asili ya nchi kwa kuifanyia dhuluma.
Vitendo vya ujangili vimeleta athari kubwa hasa kwa wanyama walio katika hatari ya kupotea ambao ni tembo na vifaru, huku takwimu zikionyesha Tanzania kuwa na tembo takriban 250,000, ambapo watafiti wanabainisha kuwa endapo hali ya ujangili hivi sasa itaendelea kufikia mwaka 2017 hakutakuwa na tembo hata mmoja. Idi Uwesu, Azam TV, Arusha.